Ila kama ukisikia leo nyumba inaongea, leta hati. Leta hati asubuhi na mapema, na wateja watapatikana kanisani hapa hapa. Haleluya. Nimekutajia vitu vichache, mambo mawili. Yako matatu, hilo moja nitakutajia muda ukitosha. Lakini hayo mawili yametuondolea sifa na vigezo anavyovitaka Mungu wakati anatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia sasa nitakutajia mambo matano anawekeza kwa mtu anapokuwa na sifa na vigezo anavyovitaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo Mungu leo ukipata sifa na vigezo anavyovitaka atawekeza kwako, neema. Tunaimba kila siku, tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema. Neema hii inakuja kwa mtu aliyepata sifa na vigezo anavyovitaka Mungu, mtu mwenye bidii ya kutafuta kuwa mtu anayetakiwa na Bwana. Na kwa sababu naandika, naomba nisome moja kwa moja, alafu tukipata muda nitakuongezea kitu. Neema, jambo la kwanza. La pili, kibali cha Mungu juu ya maisha ya mtu. Tatu, utukufu wa Mungu juu ya mtu. Nazungumzia uwekezaji wa mtu wa Mungu kwa mtu aliyepata sifa na vigezo anavyovitaka. Anapata cha kwanza, neema ya Mungu inakuwa juu ya yule mtu. Jambo la pili, anakuwa na kibali cha Mungu kwenye maisha yake. Jambo la tatu, anakuwa na utukufu wa Mungu. Lakini jambo la nne, anakuwa na nguvu za Mungu. Jambo la tano na mwisho kwa leo, huyu mtu anakuwa anajazwa Roho Mtakatifu. Hebu jiulize, kama wewe kweli ungelikuwa umefanyiwa uwekezaji wa namna hii na Mungu kwenye maisha yako, unakuwaje mtu wa kawaida kwenye jamii yako? Hapa ndipo Roho Mtakatifu akanipeleka kwa Petro. Petro alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kutamani kuwa karibu na Mungu. Lakini huyu Petro alikuwa na bidii ya kufanya. Unaona, kuna saa anathubutu kutembea juu ya maji kama Yesu. Lakini kuna wakati anataka kumtetea Yesu, anamkata mtu sikio. Lakini huyu Petro uwekezaji ulikuwa hujafanyika bado kwake. Kwa nini? Wakati Yesu amekamatwa, yeye peke yake ndo mwanafunzi aliyekuwa na kielele, alienda mpaka mahali Yesu amepelekwa, anaingizwa ndani akaenda. Lakini uwekezaji wa Mungu kwake ulikuwa bado. Aliposikia mtu anasema wewe na wewe si miongoni mwao, na yule bwana akasema, we unikome tena utulie, sisali maji meupe mimi, nina dini yangu, sio mimi. Akatoka nje, watu akaongea, bwana wewe ndio yule? Akasema sio mimi. Wakasema mbona hata kuongea, mbona hata kutembea? Sikiliza, hapa ndipo nilipojifunza katika wanafunzi wote wa Yesu, Petro alikuwa ni miongoni mwa watu wanaotamani kumuona Mungu kwenye maisha yao. Na hivyo alikuwa akifuatilia hatua kwa hatua za Yesu, akafanana mpaka na kutembea, akafanana mpaka na kuongea. Lini wewe utafanana kutembea na mchungaji wako? Lini wewe utafanana kuomba na askofu wako? Lini wewe utahubiri kama mchungaji wako? Lini utakuwa na majibu ya magonjwa na matatizo ya watu kama wachungaji wako? Lini? Lakini huyu Petro, baada ya tukio la ujazo wa Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunamwona Bwana anafanya uwekezaji wa kutosha Kwa Petro. Kwa nini? Akafanikiwa kupata sifa na vigezo anavyovitaka Bwana. Na baada ya Mungu kuwekeza kwake, Petro alikuwa mtu asiyekuwa kawaida. Yule ambaye watu walimwambia, wewe si ndio yule ulikuwa pamoja na kina Yesu? Akakataa kutembea na kuongea kama Yesu, akakataa. Huyu anaingia kwenye baraza, watu wanamwambia, tumewaambia msihubiri habari za jina hili tena, kwa maana ukiacha kuhubiri tu habari za jina hili, mnaleta damu ya huyu mtu kwenye vichwa vyetu. Huyu Petro aliyekuwa mwoga pale nyuma, hapa tunamsikia anasema, je, ni vyema kwenu tuwasikilize ninyi kuliko Mungu? Ha. Huyu jamaa Bwana amefanya uwekezaji wa kutosha kwenye maisha yake, limefanyika dude la mbinguni, sio yule mtu tena aliyekuwa anaishi kwa kawaida ya mambo ya hapa duniani. Na hapa ndipo napotamani, laiti kama Bwana akinipa neema niwe lokole lokole shamba, lakini nimejaa Roho. Laiti Bwana anipe neema niwe lokole lokole shamba, lakini lina nguvu za Mungu. Niwe lokole lokole shamba la kudharauliwa na kila mtu, lakini nimejaa Roho wa Mungu. Nina neema ya Mungu, nina nguvu za Mungu, upako maradufu. Nikipita hospitali wagonjwa wapone, nikienda kwenye yatima waseme tumemwona baba, nikipita kwa wajane waseme amekuja mme wetu. Ha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda umekimbia kweli kweli. Naomba niluke vipengele vyangu vyote nikusomee tu leo kanuni moja tu ya kukusaidia kuwa mtu anayetakiwa na Mungu, na hapo nitakuwa nahitimisha wangu. Moja tu ya kukusaidia kuwa mtu anayetakiwa na Mungu. Wakati mwingine Bwana akitupa neema tena, au popote utasikia ujumbe huu ukiwa umekamilika utaupata. Bwana ni mwema. Kanuni hizi kanuni kwangu kwenye somo langu ziko tatu, lakini kwa leo naomba nikupe moja. Kanuni ya kwanza ya kawaida kabisa, lazima ujitambue wewe ni nani. Lazima ujitambue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata dhambi ambazo wakati mwingine umezifanya ni kwa sababu ya kujitambua wewe ni nani. Kuna maisha unaishi, sababu kubwa ya hayo maisha unayoishi ni kwa sababu hujajitambua wewe ni nani. Changamoto nyingi zimedumu kwenye maisha yako kwa sababu tu wewe hujajitambua ni nani. Leo naomba nikupe utambulisho tu mdogo, nyingine Roho Mtakatifu atakusaidia. Utambulisho tu mdogo ili ukiondoka hapa uondoke umeinuka moyo, usijione mtu wa kawaida, maana Bwana hakukufanya kuwa mtu wa kawaida. Mathayo ile sura ya 5 ina kitu hapo kidogo cha kujifunza na kitatusaidia. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 13 na wa 14, utambulisho kidogo wa kukusaidia kujua wewe ni nani, ili unapotoka hapa uone kweli una sifa na vigezo vya kulala njaa, ili unapotoka hapa uone kweli unastahili kuvaa ulivyovaa toka Januari mpaka Disemba, usuke twende kilioni. Toka Januari mpaka Disemba wigi lisibadilike. Toka Januari mpaka Disemba nguo isibadilike. Toka Januari mpaka Disemba hakuna kitu unafanya. Je, unastahili kwa hiyo? Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 14, 13 na 14 anasema, ninyi ni chumvi ya dunia.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai kabisa ila kutupwa nje na kukanyagwa. Hapa ndipo napoona kwenye Ezekieli ile sura ya 22 na mstari wa 30 ule wa 31 anasema amemwaga ghadhabu yake juu yetu. Kwa nini? Tumekuwa chumvi iliyoharibika. Ghadhabu ya Mungu lazima ije. Njia yetu mbaya lazima itije kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumekuwa chumvi iliyoharibika? Lakini 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hawezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kujitambua wewe ni nani, ili upate sababu ya kutafuta sifa na vigezo anavyovitaka Mungu, ili uwe mtu anayetakiwa na Mungu. 2022 usiwe mtu wa kawaida. Nalipenda hili neno, ninyi ni chumvi ya dunia hii. Sikiliza, kuna watu mtaani hawana ladha ya dunia hii, hawana utamu wa dunia hii, hawasikii utamu wa kuendelea kuishi. Wanasubiri atokee mtu aliyetoka BCIC Majimeupe awape chumvi wasikie utamu. Haleluya. Mara nyingi nawaambia watu, inawezekana ukawa mtu wa kudharauliwa, ukawa mtu wa kukataliwa, jamii yote na ndugu zako wakakuona hufai, lakini kwa neno hili unaweza inuka tena kwamba mimi hata ndugu zangu hawana furaha mpaka niwepo, hawana raha mpaka wanione, hawezi kusikia utamu wa maisha mpaka nipite katikati yao. Kwa nini mimi ndo chumvi? Na chumvi hata leo ukiingia nyumbani kwa kina mama inadharauliwa tu. Wewe ni nani? Unashangaa vyombo vyote vimeenda kununuliwa, kachombo kazuri kamewekwa mezani, sukari imewekwa kachombo mpaka kana rangi rangi, vikopo vyote vimependeza, lakini chumvi iko jikoni huko, ilisubiria chupa ipasuke iwekwe humo, ilisubiria kachungu kachafu kachafu ifichwe humo, ilisubiria mahali pasipoonekana itupwe hapo. Lakini leo nenda katengeneze sato, unga vizuri mchemsho wako wa maana. Kama kusipokuwa na chumvi, utasikia baba anasema mm. Na kama ukiwa mama mkali, baba anajikaza anatafuta hekima ya kusema mama, chumvi mezani, tunaomba ifike. Maana mboga kweli ni tamu, lakini hakuna ladha. Linatafuta lile kopo linalodharauliwa lilete majibu mezani. Hapa ndipo nikajitia moyo, nikiwa na sauti mbaya nitaimba, nikiwa na sauti ndogo nitahubiri jina la Yesu. Hata nikiwa duni vipi nitatangaza habari za Bwana. Dunia ikiona sifai, bado nitalihimidi jina la Bwana. Hata kama sijui kuomba, nikikutana na mtu ana magonjwa nitabandika mkono. Maneno hayatakuwa na maana. Haleluya. Kwa nini mimi ni chumvi? Sawa ni mwembamba, lakini mimi ni chumvi. Sawa sina nguo nzuri, mimi ni chumvi. Sawa nimetoka kijijini, lakini mimi ni chumvi. Sawa niko na Bwana. Lakini hapa ndipo nikaona tena mahali 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kumbe ukoo wangu mzima upo kwenye giza mpaka nitokee. Wanaishi kwa kupapasa, wanasubiri nije. Kumbe mtaa wangu wote upo gizani, pamoja na kunitukana wananisubiri mimi nije nimulike, waone mahali pa kufungua duka, waone mahali pa kulima njegele, waone mahali pa kufungua genge, waone mahali, waone mahali niwamulikie. Sina hela mfukoni, lakini mimi ndo nimemulikia watu wapate hela. Kwani hujaambiwa hapa palikuwa ni poli kabisa?
Alipokuja poli, kuna watu wamefungua biashara hapa, wamejenga na nyumba. Kwa nini? Nuru imekuja. Kuna milokole mmoja imetoka mahali imekuja kumulika. Haleluya. Uzuri wa Yesu haufananishwi na chochote. Sijui umekuja ukijidharau kwa kiwango gani, lakini kanuni hii moja ya kukusaidia kuwa mtu anayetakiwa na Mungu ikupe picha. Uondoke hapa ukiwa unajua mimi ni mtu asiye kwa kawaida. Na hapa ndipo naomba uondoke na pointi mbili. Pointi moja ni ya kuwa mtu anayetakiwa na Mungu, ili Mungu awekeze kwako. Lakini pointi ya pili ni ya kimwili. Nenda leo mtaani kwako, kuna watu hawana ladha. Ladha yao tu ni wanataka wapate nyanya na vitunguu, wanaenda mbali. Wewe uliye utamu wao wafungulie genge, wapate vitu karibu. Unapiga hela lakini umewaletea ladha mtaani. Nenda kachimbe kisima, uza maji kwa majirani wasipate tabu ya maji, uwape ladha na wewe upate kipato. Nenda leo mtaani kwako, kajibu hoja zao, kwa kuwa wewe unakwenda kuwatangazia, mimi ndiyo yule mtu mlikuwa mnamsubiria, mlikuwa mnamtafuta, mtu ambaye Mungu amewekeza kwake. Maana hapa ndipo nilipata picha. Misri walikuwa wanatafuta mtu atakayewasaidia kwa ajili ya miaka 7 ya njaa inayokuja mbele yao. Na wakapata dude moja ambalo la mbinguni lilikuja kuwatafsiria, kuwapa habari mbaya zinazokuja, lakini likawapa na habari njema kwamba hapa kuna miaka 7 ambayo hii miaka 7 mimi nuru niliyokuja kutoka Israeli kuja huku kwa kuuzwa, nimemulika, kutakuwa na chakula miaka 7. Hii miaka 7 tafuteni mtu mzuri mkusanye chakula kingi, ili miaka 7 itakapokuja muwe na chakula cha kutosha. Mfalme akasema, unasema tukatafute mtu? Misri nzima hawana akili. Misri nzima wanategemea makaburi. Misri nzima wanategemea ulanzi. Misri nzima wanategemea komoni na kihambule. Misri nzima wanategemea mafuvu ya babu zao. Lakini wewe, tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Pamoja na matege yangu watu wataimba, tupate wapi kama huyu? Pua yako ndefu wataimba, tupate wapi kama huyu? Wewe ni mwembamba bado wimbo utaimbwa, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye mbingu zimewekeza kwake? Akiongea mbingu zinatenda, akiongea mbingu zinajibu, akiongea mbingu zinaachilia baraka. Mfalme akasema, uwe wewe katika mambo yote. Na tangu leo mpaka mimi mwenyewe mfalme nimejipima, akili sina. Mfalme akasema, hata mimi mwenyewe nimejipima, akili sina, niachie tu niwe nashughulika na mke wangu, mambo mengine yote sitaki kujua tena, maana nimepata mtu ambaye mpaka mimi mwenyewe sifai. Haleluya. Ningelikuwa ni wewe ningemshangilia Bwana. Damu yake na sadaka ndiyo tunayotegemea daima. Na mimi leo nimemwambia Bwana, ninaenda nyumbani mwako na mke wangu na watoto wangu, tuna shabaha ya kutafuta kuwa na vigezo unavyovitaka. 2022 uwe mwaka wetu tulioona ukiwekeza kwetu tukastawi na kuinuliwa. Unataka kustawi na kuinuliwa 2022? Ruhusu.